Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.
Naam, mtazamaji, sukuma ndinga ni sukume taili, tukutane sehemu na hapa. Shukrani kwa mtazamaji wangu, mabibi na mabwana, acha niseme ni Evoludia Television, tunarusha live hapa na DRC Kongo, Bukavu, hususan Evoludia Company and TV. Mambo vipi ndugu yangu?
Ah, mambo poa kabisa.
ELN Black uko Evoludia bwana, this is home, hapa ni nyumbani sana.
Niko pale frère. Niko Evoludia Record, nafurahi sana. Yes. Mais vraiment niko bien accueilli, vraiment je suis ravi.
Okay bana, ni mara yako ya kwanza kuwasili hapa ndani, naamini vile.
Ndio, ni mara ya kwanza kabisa na nafurahi sana kufika mu Evoludia TV.
Evoludia TV umeonaje ndani, mapokezi?
Ah, bling bling, bitu biko sawa, accueil iko bien, vraiment mnajisikia à l'aise kama nyumbani.
Bwana, kama kawaida mtazamaji wangu anavyojua, tunapendaga sana kutangaza vipaji, kujua msanii ana nafasi gani, lakini ELN Black kuna kwaga design fulani ambayo tunaitumiaga sana kwa kutaka kutambulisha msanii.
Okay.
Ile inaitwa kwanza ujisikie kwanza huru kabla, yaani ujisikie kwanza una relax.
Ah, najisikia niko bien. Ah, najisikia niko bien, niko bien. En tout cas kila kitu iko safi.
Kwa hapa tukianza kudiscuss uko huru.
Okay.
Bana, katika kujitambulisha tunapendaga sana msanii ajitambulishe katika voice fulani.
Ok, ELN Black, c'est votre artiste wa Bukavu. Niko sai mu Evoludia TV, artiste et chanteur, rappeur wa ville ya Bukavu.
Walai. Amna we. Hapa tukitaka tusikie nini kitu fulani hivi. Kama okay.
Mama na kama kanyimbo kakapela.
Yeah, umeshanipata, yeah.
Ah, ok.
Yeah.
Nalova yo, nalova yo, nalova yo. Tu veux que je te supplie pour que tu me pardonnes. En écoutant ma mélodie, tu verras que je t'aime quand même. Oh, oh mama nangae, nalova yo, nalova yo, nalova yo. Merci. Merci beaucoup, frère.
Ah, walovayo.
Eh, nalova yo mingi sa.
Wapenda nani?
Ah, mboni ba chéri yote ya Bukavu na gisi batipe bote banapenda wale wa chéri, ila fali kubaimbia kwa kidogo.
Bana, hiki ni kitu cha kwanza ambacho labda watazamaji umeamua kukisikiliza kidogo, kujua kwamba msanii wetu aliyekuwa hapa mbele labda na kipaji kiasi gani. Kama mnavyojua kwamba tunapendaga sana kutambulisha vipaji, kuonyesha hatua ya kipaji ya msanii na nafasi gani na mambo mengine tofauti. Jamani, Mr. Lovayo, Mr.
Exact.
Nanili na Nanili Black, nani?
Black.
Elake ELN Black ya.
ELN Black. Exactement.
Hii jina lako inamaanisha nini?
ELN Black ni kifupi ya jina yangu. Jina yangu ni Eli Nyembo Julien. Mais nikasema bon, siwezi kuwa na jina Eli juu ba Eli biko wa mingi, Julien juu biko wa mingi na Nyembo ni jina famille yangu.
Okay.
Nikawahi kuimélanger, nikatia nikakanta kifupi ya jina, nikatia ELN, EL njo Eli na N njo Nyembo, nikaichanga ikakuwa ELN Black, maana ELN Black le noir.
Hivi walai. Le Noir.
Le noir njo ile black.
Hivi aha, nitaka kuuliza kama unajua maana ya black.
Okay. Ndio.
Black maana yake nini tena?
Ni keusi, kitu kia mweusi, maana gisi tuko ba africain na tuko na couleur ya noir, nikasema ELN Black wa mweusi.
Jamani mtazamaji, mimi sijawahi kusoma, ndio maana nauliza hapa wasije wakaniteka.
Ah, exactement. Exactement.
Pia tunataka kujua katika kipaji chako ambacho unakuwa nacho sasa hivi kimziki, unakuwa unatarajia labda one day ukuwe mtu gani ama ukuwe wa design gani, ama matarajio yako kiujumla unatarajia nini?
Bon, kabisa vision yangu musique sana ni ku créer structure ya kabambi autour ya musique, maana ku créer business autour ya musique. Na déjà tushaanza avec mon équipe Bema Entertainment, na déjà tuko na ba partenaire betu sa vile Evoludia tuko hapa. Tuko naanza vraiment ku créer business autour de la musique, na ile inaanza na carrière yangu déjà avec mon parcours kwa gisi tukoenda napiganisha, nikiwaza après 2-3 ans tutakuwa kabisa figure ita représenter peut-être RDC au niveau international. Moi l'essentiel.
Bana, katika mziki familia inakuruhusu kwamba wewe ukuwe msanii?
Kumwanzo ilikuwa ngufu juu tunaona tuko Bukavu hapa. Bukavu, kukuwa artiste c'est vraiment difficile. Inaomba kwanza kuconvaincre bazazi wa kuachilie ufanye musique. Na mie moyen yangu ya kuconvaincre bazazi yangu kufanya musique ilikuwa kusoma. Kwa juu mie Masomo nilikuwa élève wa bien, nilikuwa élève wa bien, nilimalizaka secondaire, nikaingia ku université. Hivi sasa niko diplômé wa université. Et au-delà de ça, je fais de la musique. Sa baliona niko naweza masomo na niko fa musique bien, wakaniambia maake njo ulikuwa kufanya hivi.
Kwa hiyo walikuwa wanatarajia kwamba ukifanya mziki in the school utaamua kuferi school.
Exactement.
Okay. Na pia nilikuwa nataka kujua pia show gani ambayo ushawahi kupanda ama stage gani ulishawahi kupanda one day hizi siku moja ukaona kwamba da, hapa nimeona public ambao sijawahi kuona, lakini ukajisikia uko vizuri zaidi.
Wow, ilikuwa kwanza ya kwanza ilikuwa mu 2022. Njo ilikuwa stage ya kabambi nilipandako, ilikuwa ku Festival Amani. Nilikuwa tête d'affiche, mo nilienda représenter Bukavu na RDC mu projet mwa hivi ya région ya Grand Lac. Na tulikuwa kule na Bamombi, tulikuwa ba Alesh. Nilikuwa za mafoto mteona hata na maprestation ziko ku page yangu ya nani ya Facebook. On était là, on a presté, na nilipresté devant 30 000 personnes. C'était 14 heures devant 30 000 personnes. Ndio ilikuwa yangu ya kwanza mbele ya bale batu yote, nikafurahi sana.
Kwa hiyo wewe ulishawahi kupanda stage moja na Mohombi?
Na stage moja na Mombi, Alesh, ah, yo, kama unamsabe ule bwana, gisi unamsikiaka mu studio ndio vile ana perform ku stage.
Wana bumba shiki ba oh. Ah. Eh.
Na nilifurahiaka rencontre tulifanya nabo, tukafanya ma atelier, ma échange, ilitusaidia vraiment sana kukuwa ba artiste très professionnel. Nisa nitoka kuna festival ile wakati ikaniongezea vitu ya mingi sana mu carrière artistique yangu, na nikakia partager na bengine hapa, et je crois que inaendelea nisaidia mpaka hii.
Na hivi sasa zaidi unaishi Bukavu ama kuna kwaga sometimes out to Bukavu?
Ah, niko kwanza Bukavu hii masiku juu njo kwa mimi naishi, na mi natoka sana surtout pour des raisons ya mafestival, ya maprestation. Sa vile hapa nyuma nyuma nilikuwa Goma ku Serena Hotel, j'avais une prestation là-bas, nilipreste na nikarudia mu bord mwevi ya Miss Kivu, nilikuwa tête d'affiche moi.
Muboro.
Mimi nasema bord mwevi njo lisolo ya Bukavu. Mu Kiswahili ya Bukavu maana ni événement ya Miss Kivu. Miss Kivu. Miss Kivu tukafaa quand même, tukafaa prestation ya bien, nilikuwa tête d'affiche.
Ndo wewe ulishindwa kuongea Miss Kivu alafu ukajua ni bora.
Ah, ni boro mo soit Bukavu tunaona ma terme mo hivi. Ukishasema boro mo hivi maana ni kitu fulani, ni événement fulani, na ile événement njo Miss Kivu yetu tulikuwa mkula.
Okay. Na katika matarajio yako ya mziki unapendaga uishi nchi gani siku moja hivi?
Ah, mie nda kudecevoir juu mimi napenda bakia Bukavu. Kuishi, mimi napenda ishi Bukavu, mais ni exporter musique yetu ku niveau international mu ma pays zote. Maana sa France inaniita par exemple nike prester, inaita njo mutu mweko Bukavu atoke Bukavu aende prester France. Ke kuishi France kisha ukuwa na kuya Bukavu sa mgeni. Njo mimi nakuwa na njo vision yangu kabisa ya musique.
Okay. Kwa hiyo unaamini kwamba watu wasanii wanaoishi hapa Bukavu wana heshima nyingi sana kweli?
Ouais. Bon, basanii ça dépend.
Hapo sijasema mimi, lakini nakuuliza.
Exactement, siwezi confirmer, mais inafaa shi ba artiste njo tu inculquer ile ku banani ku public ye iko natufata, parce que ye natuma abatuheshimie sana ni ma structures ziko autour ya ba artiste. Ba artiste ba mingi abiko structuré, abaheshimie bo peke kwa kazi yabo, maana iko artiste mais anasababu kama ile ni kazi yake njo inampermettre kuishi, inampermettre kukula. Na kama wewe peke hauheshimie kazi yako, bengine hawezi kupatia heshima kwa kazi yako. Mie sasa ndezi sema que kuko ba artiste benye nani benye population inaheshimiaka, na kuko artiste mwa mheshimie juu ye peke njo anapenda basi abamheshimie ya mwa ile sens ya vie.
Okay. Bana, hapa kwanza kwenye television yetu waga tunapenda watu ambao wanajiamini kama unavyoongea hapa, lakini na watazamaji najua kwamba hapa tulipopiga story labda zimeshakuwa tayari nyingi zinatoa kwa storia za mwanamuziki, na tukimaliza sehemu ya kwanza alafu tufuatie sehemu ya pili mtakosa vya kupata kesho.
Exactement. Yeah.
Hii itakuwa ni sehemu ya kwanza. Bana, tuachie public dunia nzima message ambayo unayotarajia siku moja uambie dunia nzima hapa.
Kitu endezi ambia batu bote beba penda musique, beba mfata musique, bonne musique, que inafaa kucroire kwanza ku rêve zako. C'est ça le plus important. Na kukamata kitu yo unafanya sa vile kazi. Kama unafanya musique, unakamata musique yako kama kazi. Kama uko menuisier, inafaa uyue kama kuyua heshimilishe ile kazi yako. Na kitu inafaa mjue que ELN Black ni artiste wa Bukavu.
ELN Black, chanson za mupya ziko na tulitosha chanson ingine ya mupya, sio utangali taniulize ile question. Kuko chanson ya mupya ilitoka ni Remet, iko déjà disponible ku YouTube. Munatafuta ELN Black parce que atakuwa image na référence wa musique ya Bukavu hapa kesho na musique ya Congo. Nani avenir itatuambia juu ya musique ya kesho.
Okay. Oya bro, hapa kabla ya kuanza kutoweka hapa, maana kuna question ndefu sana ambazo tulikuwa tunatakiwa tukuulize, lakini hapa time inaenda na kwa hivi tungetamani labda kapela fulani hivi ukiwa unakusa kita fulani hivi, yani tugusia kita ukiwa unachana nini na zile voice fulani fulani zenye raha na utamu wake.
Okay. Okay. Haina hata problem.
Alafu tuje tukonfirm kumaliza kipindi, mtazamaji bado chunga hapa tunaenda bwana. Hapo ndo nitakuchaniwa na kita. Hapa nikugusie gitaa ama utagusa peke yako?
Na nakusabe, unayapiga. Unayapiga.
Naweza jaribu.
Ah, okay, mimi ndagusa kwa vitendo.
Hii nini kwa hiyo?
Ah, hii ni kitu yenye ni cadeau walipanaka juu kwa hii guitar.
Okay. Bana, tuchukue
Okay.
time. Go, go, twende, twende.
Oh, mama nanga ye. Sans toi, moi je suis dans une folie. En toi, je vois l'amour de ma vie. Et moi tout seul, je suis faible. Je te donne la peau endurer une maladie. Laisse-moi t'aimer, laisse-moi t'aider à comprendre que je suis le seul à te consoler. Laisse-moi te guider, laisse-moi t'aimer, dire que je suis désolé. Car c'est la vie qu'on a choisie pour nos jours et nos nuits. Et même quand tout est détruit, c'est toi qui m'aides à construire. Mi amo, wenjore medanga, mon amour bila we nakufa mama. Wenjore medanga, bila we nakufa mama.
Oya, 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 thank you, thank you, thank you, thank you.
Wenjore medanga.
Bana, hii ni hatua ambao sema ni French sana.
Na merci.
French, lakini Kiswahili vipi unaweza uwezi Kiswahili?
Ah, Kiswahili inanishinda sana me ataka tunaisemaka me inatushinda saa zimwa zimwa.
Kwa kuimba.
Kwa kuimba inanishindaka.
Kala kama message ulitarajiwa katumie nani kale unapokuwa kaimba pale?
Ah, bon, nilikamata ma émotion zenyu nyi wote, ma émotion ya batu yote niketia munyimbo. Ile message pardon iko adressé plus ku gente féminine, ba fille bote ba mzuri.
Zaidi kwa nani?
Kwa etesi kwa bibi yako.
I know.
Juu ni nyimbo oyo utezi dédier kila mtu. Atezi kwa bibi yake na cameraman.
Wewe uimbie mke wangu vile si ni aibu bwana. Uanze kumwambia unampenda, anayesema si ni wewe.
Hapa utezi mwambie. Mais le plus important ni badada bote wanapenda muziki ya bien.
Asa nachokibania pale, huwezi kuambia mke wa mtu kwamba nakupenda, eti nakutumia message.
Njo
Message gani?
ah, mais itezi kuwa message ya kumuonesha combien de fois bwanako anakupenda. Sunaka pale iko sawa.
Unakumbuka hii message ya vile unaitumiaga nani wewe?
Ah, bon, mie bon ni sana mtu wangu.
Jina nani tena?
Ah, jina anajijua. Ataona hii interview anajijua.
Dadake na mtu anapendwa na mtu afu mtu anashindwa kumtaja kwenye media.
Ah, hatuwezi mtaja kwenye media parce que haiko personne mwiko public. Mais ni maki ni mtu mwenye anayua gérer ma angle mo anakuwa pole pole.
Angekuwa msanii ungemtaja.
Angekuwa msanii ningemtaja juu ningemsaidia
Kutangaza love.
kutangaza nani yake, image yake.
Love.
Hapana love tu, mais kutangaza image yake.
Bana, tumemaliza kipindi.
Ah, nafurahi sana.
Jamani mtazamaji wa Evoludia Television, hapa tulikuwa tuko na Mr. ELN Black kutoka Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, hususan katika jimbo la Kusini mwa DRC hapa na mjini Bukavu. Tumerusha live ni Evoludia Television ambapo tuko live Dar es Salaam Tanzania ndio DRC. Fiston Hakiba jina langu, behind camera Christian Kamula. Na hapa tunasema shukrani kwa mtazamaji, acha tukutakie laheri. Haslai.